Then pale Manyani kulikuwa na kaaskari kanamwaga maji, mnamwaga maji, then kanakwambia swim.
Kai.
Swim hapo kwa maji na matope hapo, na yaani uruke kama unaingia kwa swimming pool ya mchanga. Na sasa hizo ni quarantine. So I stayed there, nilitumana mkate, nilipelekwa pale on Monday jioni. Nilitumana mkate on Tuesday, nilipata huo mkate na maziwa na sabuni after another one week. Nikiwa karibu hata nitoke quarantine nipelekwe Voi. I don't know why it take that long, hata sikufuatilia, and that is what was it. So ilikuwa ni ubaie wale watu wako huko ndani. Ukiwa huko ndani pia kuna mfungwa anaweza kuwa ako na uwezo, ananunua mikate mingi kama 150 ama maziwa, then anazileta ndani, anafanya trade pale ndani, unanunua kutoka kwao.
So unanunua kutoka kwa wao.
So mi nilikuwa nimetumana na kantini.
So wewe ulikuwa umetuma na nje.
Sasa kuna kantini ya jela, kuna welfare, unatumana naye na yeye.
Eh.
Si unajua sasa bado ujela hujaniingia, bado ulikuja ukaniingia. Jela ulikuja ukaniingia, saa hizo hujaniingia.
Eh.